Tunashinda magoli machache, leo hapa anakuja kushinda goli nyingi. Jicho la viongozi, yaani jicho limeona. Ila kabla ya kuja hapa tulihakikisha kumleta Mwamposa kufanya maombi, kwa sababu kuna timu wameochezea uwanja, umeelewa? Tumemleta Mwamposa, tumefanya maombi mazito, tumekesha hapa na kulia, tumefunga siku tatu, tumeomba mapepo yote yameondoka, umeelewa? Tumeomba mapepo yameondoka, wachawi wameondoka, ilizi zimeondoka. Leo tunakuja kushinda goli ngapi? Goli 4. Uwanja msafi, eh? Wachawi walikuwepo hapa, kuna mpangaji mchawi yupo, mpangaji kamloga mpaka mwenye nyumba anashuka daraja.
Mandala wao wanasema kila mtu ashinde zake.
Nisikilize, mwenye nyumba anashuka daraja kwa ajili ya mpangaji mchawi. Na kama sisi tumemleta Mwamposa, tumekuja kufanya maombi mazito, tumefanya maombi mazito, leo Simba anashinda goli ngapi? Goli 4, na utakuwa mwendelezo.
Endelee.
Yeah.
Maneno imekuwa mengi mtaani bwana, msaili
Nini? Hebu rudia swali yako. Mbona swali kama zuri zuri sana swali.
maneno yamekuwa mengi mtaani bwana, wanasema msaili kwa miaka wao
Sasa ngoja. Swali lako linahitaji ufafanuzi mkubwa tena zaidi. Ufafanuzi mkubwa. Kuna rumors zinaendelea kwamba kuna baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba ndugu yetu kuna baadhi ya mechi wanazifanya nini? Wanazibaka, ndio. Kuna wachambuzi wanaongea, wale wachambuzi wameshtakiwa, wenyewe wanadai wamewashtaki wakatoa uthibitisho. Sasa jana tuzo zile tuzo zilizotoka zile ndo zimeenda kuwaumbua. Nisikilize, zimeenda kufanya nini? Kuwaumbua. BMT imeumbua Yanga. Wale unachukua vikombe hapo kwa tuzo bora. Kwa nini? BMT sio wajinga. Narudia, BMT sio wajinga, wala serikali sio wajinga. Watu wanaona hawezi ukachukua ubingwa wa kubaa hapo kwa timu bora. Watu wanaiangalia Simba. Simba ukiona imefungwa imefungwa kweli. Simba ikishinda imeshinda kweli. Na ndio maana BMT wameipa Simba timu bora. Sio wajinga kuipa Simba timu bora. Unaweza kujiuliza swali, kwa nini Yanga na vikombe hajakuwa timu bora? Hauwezi kupewa tuzo timu bora, ushindi wako ueleweke wa mezemzomu kubaa, yaani vikombe vyako unavichukua vieleweki. Juzi hapa nyinyi mlikuwepo, nyinyi waandishi, nyinyi msio wadafu mlikuwepo. Juzi Yanga alifungwa goli 2 hapa, kafungwa goli 2-1 na KMC. Refa kameza penalti 2, nyinyi mlikuwepo, msibishe, mlikuwepo hapa juzi. Yanga anameza penalti hizo 2. Umeelewa vizuri? Kwa staili ile hawezi kwa timu bora. Yaani hawezi kwa timu bora. Timu bora kama zitashinda goli 4, kina Chama anatia goli za mnyunyizio. Na ndio tafsiri sahihi kwamba ndio maana Yanga hajaweza kuwa ile tuzo kwa sababu ubingwa wake BMT hauelewi. Yaani Yanga anachukua ndio ubingwa, hawaelewi. Ndio maana anampa Simba tuzo. Ya.
Mandala kama
Sikiliza, kuhusu tunapomzungumza Chama, tuweni makini. Kwanza epukeni waandishi kumlinganisha Chama na Okello ni kosa la jinai. Narudia, kama unataka uende jela miaka 40, mlinganishe Chama na Okello jela miaka 40. Epukeni hivyo vitu. Kwa sababu, narudia, kwa sababu Chama ndio mchezaji mwenye status kubwa katika ardhi za Tanzania. Haijawahi kutokea na wala haitotokea mchezaji kama Chama. Sikiliza, Chama ndio mchezaji pekee miaka 30 Tanzania tunapopeleka timu robo finali. Mguu wa Chama tunaiona anaipeleka Simba robo finali. Chama leo hii goli la Chama linazungumziwa Ulaya, limewekwa FIFA. Juzi FIFA wameweka juu goli la Chama, wanasubiria UEFA waangalie goli gani litazidi goli la Chama. Mpaka leo hakuna goli, limebaki tu goli la Chama. Leo hii Tanzania ukitoa utalii wa mlima Kilimanjaro, utalii unaofuata goli la Chama. Serikali inamzungumza Chama kila siku. Jana nyinyi mmesikiza serikali, waziri mkuu kaongea jana, mlimsikia au hamjamsikia? Alitaja Okello jana, alitaja Chama. Bungeni anataja Chama muda wote, ni nembo ya nchi. Chama kwa ambao na waziri wa michezo, uraia wa Tanzania. Alafu leo hii unyanyue mdomo wako ufananishe Chama na Okello, jela miaka 40, kosa la jinai, jela ubaki Tanzania.
Goli la leo umetoa lilofunga.
Mnyunyizo ile, mnyunyizo haichopu hivi, yaani kama hafungi vile, kama hafungi.
Anaendelea kuwaziba midomo, anaendelea kuwaziba midomo.
Kama mimi nisikilize, Chapesa ilikuwepo hii, Chapesa ilikuwepo, ilikuwa tunaangalia game Simba na mechi ya klabu bingwa kwa Bichi. Mimi nilisema kwamba Chama kipigwa kwa Singida, nilisema viongozi wa Simba tumrudishe Chama.
Wana Simba na kunipiga viboko. Watu wakaanza kunitukana. Leo hii kila mtu anaamini maneno yangu mimi naongea. Kwa nini? Mimi napoongea football unaelewa. Simba ili icheze mpira inahitajika kiungo namba 10. Nature duniani viungo namba 10 wapo wawili tu. Chama na Messi dunia nzima. Basi tunaweza kumleta Messi. Chama huyo hapo karudi fundi mtaalamu. Anapiga kwenye box na ndani kaingia kule nyuma kaitwa. Yaani Chama hata kucheza namba 9 wewe unafunga na shaka sema ni mwalimu. Yaani hata namba 9 unafunga Chama.
Tuzungumze tuzo ambazo Chama amechukua kwa mbele kwangu na hii tuzo kabisa sana.
Yeye ndio MVP. Chama ndio MVP msimu huu. Kwa sababu ndio mchezaji pekee anachukua man of the match nyingi achukua, si ndio? Chama. Yaani kitu sio kijua. Sisi wa Tanzania tuwe na fadhila. Mimi nakwambieni ukweli wa Tanzania tuwe na nini na fadhila. Watu waliobadilisha mpira Tanzania, Azam TV, Simba na Chama, vitu vingapi? Narudia, usicheke. Waliobadilisha mpira Tanzania vitu vingapi? Azam TV, Simba na Chama, vitu vingapi? Vitatu. Kivipi? Kwa sababu Azam TV ameleta revolution ya kuonyesha nini? Mpira, si ndio? Simba ameleta revolution ya uwekezaji Mohamed Dewji, Simba ile matajiri. Kawekeza mzigo mkubwa. Simba ameleta mapinduzi ya mpira Tanzania. Chama mguu wake anaingiza Simba makundi. Simba na Nkana hujazaliwa kipindi hicho. Ujanga hujaona.
Goli la kisigino, goli la kisigino.
Simba na Nkana mguu wake Chama anaingiza Simba makundi. Dakika 89 Mwamba Lusaka, Simba na AS Vita kwa mguu wake anapeleka Simba robo finali. Revolution of change of football. Revolution of change of football. Elimu mdogo wangu umekimbia shule. Hamna kitu. Hamna kitu kichwani. Hamna kitu mdogo wangu. Umeona? Kwa hiyo inapokuja swala la Chama kama taifa kwa tunataka kumheshimu Chama na kumfanya nini? Na kumsujudia. Yaani Chama tulikuwa tumsujudie na kumheshimu kwa swala la kimpira. Au usije kwa mdharau Chama. Yule Okello sawa sawa na yule mchezaji aliyeingia leo wa Simba nani yule kutoka Simba B. Sawa sana Okello.